Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Naomba nimtambulishe kiongozi wetu, kijana mwenzetu, anaitwa Mwamini Hassan Samaje. Huyu ni mgeni rasmi, naomba mumpigie makofi jamani. Ama baada ya utambulisho huu, naomba niwape historia fupi tu ya Soma, wapi imeanza na hapa tulipofikia. Mnamo mwaka 2012 tuma hapa Tanzania ili tuweze kufungua maktaba, na maktaba hiyo ilikuwa maktaba hii hapa ambayo mnaiona sasa hivi. Na sababu ya kuleta maktaba hii hapa ni kwa sababu mimi mwenyewe nimekulia hapa, nimekwenda shule ya msingi hii hapa ya shule ya Boko, na kwa nyakati hizo tulikuwa hatuna vitabu, vilikuwa vichache sana. Hata sekondari nimesoma hapa sekondari Tegeta, hatukuwa na maktaba yenye vitabu vingi. Kwa hiyo tulikuwa tunatoka hapo Tegeta tunakwenda mpaka Posta kwenda kuomba vitabu ili tuweze kupewa, na tulikuwa haturuhusiwi kutoka navyo kwa sababu umetoka Boko, hauna address, baba yako hajulikani, nani atakuazima vitabu? Kipindi hicho ilikuwa ngumu sana. Kwa hiyo unatoka hapo unakwenda mpaka Posta, unasimama, unaomba vitabu wazimwe, unakwenda unakaa ndani ya maktaba unasoma dakika mbili, muda umefika, unarudi nyumbani, unaacha vitabu kule, uendi tena mpaka mwezi ujao. Kwa hiyo ilikuwa adha ngumu sana. Kwa hiyo sisi tuliopitia haya tumeona kwamba haiwezekani vijana wenzetu, wadogo zetu au watoto wetu waje wapite njia hizo hizo ambazo tumepita sisi. Kama Mungu alitusaidia, ametupa nafasi, tumekwenda kusoma nje, na wenzetu wamekuwa na mwamko wa kuweza kusaidia kukusanya vitabu, kuweza kusafirisha. Kwa nini tusifanye hivyo tukaokoa vijana wenzetu? Kwa hiyo ilikuwa ni namna ndogo tu ambayo ilisaidia kuweza kukusanya vitabu hivi viweze kufika hapa. Lakini pia changamoto zilikuwa nyingi. Moja ya changamoto ilikuwa kufikisha hivyo vitabu hapa. Mbili, ilikuwa tunaviweka sehemu gani? Ya tatu ilikuwa kujenga ile tamaduni ya kujisomea, kwa sababu pia vijana wengi hawana tamaduni hiyo ya kujisomea. Kwa hiyo tumepigana vita hiyo kwa kipindi kirefu. Soma si kufanya maktaba peke yake, lakini kuifanya hii learning center, ni learning center, sehemu ya watu ya kujifunzia vitu mbalimbali. Tuna vijana wenzetu ambao wako mtaani sasa hivi hawana kazi, hawana kazi, na wanahitaji vijana wenzao ambao wana upeo waweze kuwaelekeza katika shughuli za kijasiriamali. Jua mko katika kijiji chetu, mnakaa na sisi, ni vijana wenzetu pia. Hakuna budi na nyinyi pia kuona hii kama ndio sehemu pekee ya kuja kujisomea, sehemu tulivu, sehemu ambayo inatoa mandhari ambayo mwanafunzi unaweza kuyafurahia na kuyapenda. Na leo hii tupo hapo ndani, tuna ofisi kubwa ambayo ni ofisi yetu ya hapo, na kuna maktaba na kuna darasa. Na kitu kingine kinachokuja ni huu ukumbi hapa kuweza kuutumia. Taa nyingi sana zitakuja kufungwa hapa, tutafunga na outlet na tutaweka meza za kutosha. Kwa hiyo vijana mtakuwa mna sehemu kubwa ambayo mtafurahia kujisomea. Naomba niyazungumze haya na niyafanye yakiwa mafupi zaidi. Kutokea hapa tutakwenda kufanya tour, lakini mgeni rasmi pia atakuja kuzungumza zaidi, tutamuita naye aje aseme. Shukran sana, nimefurahi kuzungumza naye.
Yeah.